Naam, ni mikiki mikiki ya ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC, ambapo muda mfupi uliomalizika ilikuwa ni press iliyowakutanisha makocha wa timu zote mbili kwa maana ya Young Africans na Kagera Sugar, mchezo ambao unakwenda kuchezwa siku ya kesho katika uwanja wa Azam Complex, Young Africans wao wakiwa ndio wenyeji wa mchezo huo. Nimepata nafasi ya kuzungumza na kocha msaidizi wa Kagera Sukari, Chacha Marwa, ambaye yeye atanieleza tathmini yake kuelekea mchezo wa kesho, lakini pia tutataka kujua mawili matatu, hasa wana Kagera na Kagera yao kwa nafasi waliopo. Utakumbuka Kagera Sugar wao wako nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi. Kocha, habari ya leo?
Salama.
Naam, press imemalizika, lakini pia ni maandalizi kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Young Africans. Kagera kama Kagera mko nafasi ya 7. Kama Kagera, kama kocha, mnajivunia nafasi mliopo kwenye msimamo wa ligi?
Ya, tunajivunia kwa sababu mpaka sasa nafasi nzuri kama tunavyoendelea, hatuko vibaya, tuko nusu ya msimamo kwa sababu ya kwamba timu ziko 16, kwa hiyo tunapokuwa nafasi ya 7 jambo jema kwetu sisi pamoja na wanakagera kwa ujumla.
Sawa, mechi zilizobakia ni chache kuelekea mwishoni mwa ligi, kwa maana ya kwamba ligi inakwenda kutamatika. Mnayaona malengo mliojiwekea kama Kagera mwanzoni mwa msimu na mechi hizi chache zilizosalia mnakwenda kuyatimiza?
Tupo ndani ya bracket kwa maana kwamba malengo ambayo tulijiwekea kama timu, kama wachezaji bado tunaweza kuyafikia iwapo kama tutaweza kushinda mechi ambazo zimebaki, bado kuna nafasi. Kwa hiyo hatujatoka nje ya mstari, tumo ndani ya mstari, ndani ya malengo ambayo tulikuwa tushajiwekea. Kwa hiyo kama tutaenda vizuri, tukimaliza ligi vizuri kwa kushinda mechi ambazo tulikuwa tushazipanga, tutafikia malengo ambayo tulikuwa nayo msimu huu.
Mara nyingi tumezoea kuona mechi kati ya Kagera Sugar na Young Africans, mchezo huwa ni mgumu sana, haijalishi mkiwa mnacheza katika uwanja gani, hasa ugumu huwa katika uwanja wenu wa nyumbani mnapokuwa Kagera, lakini siku ya kesho mnacheza Chamazi, kwa maana ya kwamba mtakuwa mko ugenini. Utaona unakuwa ni mchezo mgumu kiasi gani ukiangalia Young Africans wao wako kwenye mbio za kuwania ubingwa.
Ya, ugumu upo sababu ukiangalia kila mtu ana malengo yake. Kwa mwanzoni tunaanza wote tunataka ligi, lakini mnapoenda mechi zinazidi kupungua, unajikuta kwenye nafasi yako ambayo ukifanya mahesabu yako unaona kwamba utajikuta wapi. Kwa hiyo wao wa kikubwa wana motivation kwamba wanaliona kombe, wanaelekea vizuri, wanaongoza ligi na nafasi kubwa ambayo wameacha timu ambazo zinawafuata. Kwa hiyo ni motivation kwao, na hicho ndio kitu ambacho kitakuja kuwa propel kesho, wanaweza kuja kutuletea tabu. Lakini pia na sisi kuna majukumu na malengo ambayo tukushajiwekea. Vile vile ukiangalia table sio rafiki. Sio rafiki, lakini pia tunataka tupambane sisi pale pointi tuweze kuwa sehemu nzuri na malengo yetu ambayo tumekuwa nayo tuweze kuyafikia.
Sawa, hali ya timu, kambi pamoja na maandalizi kwa ujumla kuelekea mchezo wa kesho kwa upande wenu nyinyi Kagera iko vipi?
Kambi iko vizuri, kuna morali katika kambi, wachezaji wako sawa, mazoezi yamekuwa vizuri, maandalizi, viongozi wamekuja wana support team. Kila kitu kwenye maandalizi yako sawa kabisa. Kwa hiyo ni kesho ikifika tuende tukacheze, tukapambane, tuweze kupata pointi na sisi.
Sawa, neno lako la mwisho kwa wapenzi lakini pia na wadau wa pamoja na mashabiki wa Kagera Sukari.
Ya, mimi kwanza kiujumla ni washukuru wote. Wote wapenzi wa Kagera Sugar, viongozi wote ambao wanahusika, walioko ndani ya nchi, walioko nje ya nchi, wote timu yao waisupport popote walipo. Mchezo utakuwa unaonyeshwa siku ya kesho, wasogee kwenye TV wakaangalia na kuweza kuisupport.
Sawa, swali langu la mwisho kabisa, kama mwalimu unaweza ukatabiri matokeo ya kesho?
Siwezi kutabiri matokeo ya kesho.
Asante kocha.
Huwezi kuyajua bana, najua Mungu.
Asante mwalimu.
Sasa.
Naam, ni kocha msaidizi wa kikosi cha Kagera Sukari, Chacha Marwa, ambaye nilikuwa nikizungumza naye machache mara baada ya kumalizika kwa press ya mchezo wao wa kesho dhidi ya Young Africans, mchezo utakaofanyika katika uwanja wa Azam Complex. Young Africans wao ndio wakiwa wenyeji wa mchezo huu. Kagera hawako nafasi mbaya sana kwenye msimamo wa ligi, kwa maana ya kwamba wakiwa wako katika nafasi ya 7. Kama ulivyomsikiliza coach, maneno yake anasema wanajivunia nafasi walioko, lakini kesho wanakwenda kukutana na Young Africans ambao wao wapo katika race za kuwania ubingwa. Nini kitakwenda kutokea? Dakika 90 ndizo ambazo zitakwenda kuamua. Sisi Kajenjere TV tupo kwa ajili ya kukujulisha kila ambacho kitajiri kwenye mchezo huo.
Kwa sasa asante, lakini pia endelea kutazama vipindi vya Kajenjere TV. Mimi ni Rashid Kasim kutoka hapa makao makuu ya mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC, kwa maana ya jengo la NBC headquarter, makao makuu. Kwa sasa kwa leni.